Ndugu yetu wa Agalus TV, leo tutaenda kuangalia faida ya kuwalisha kuku wako kabeji. Inawezekana ukawa unajiuliza kabeji hii ambayo anakula binadamu na kuku wanakula. Ndugu yetu, kabeji ina faida kubwa sana kwa kuku. Na katika hili somo leo tutaenda kuona jinsi gani ya kuweza kuwalisha kuku wako kabeji, na je, kuku endapo kama watakula kabeji watapata faida gani, na hasa hasa katika kutatua tatizo la afya kwa kuku wako. Namna hii itawasaidia wale watu ambao majani kwao au mazingira wanayoishi ni magumu sana kuyapata, kwa sababu kuna wengine mazingira yanayokaa kupata majani kwa ajili ya kuwapa kuku wao ni kazi sana. Kwa hiyo itakusaidia wewe, unapita tu sokoni unachukua kabeji mbili tatu, unakuja unawafungia kuku wako na wanaanza kula. Tutaenda kuona vile vile sasa kwa nini uwalishe kuku wako kabeji, na hii kabeji itawasaidia vipi kuku wako, na ni kipindi gani sana sana ni muhimu sana kuwalisha kuku wako kabeji. Sasa kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, ili uweze kuwa mwanachama na usipitwe na masomo mbalimbali katika chaneli hii, tunaomba tu uweze kusubscribe hapo. Utasubscribe hapo kujiunga katika chaneli hii, ni bure kabisa.
Ni muhimu sana kwa kuku, lakini moja ya vitamini ambayo ni muhimu zaidi ni vitamini C. Vitamini hii inasaidia kuku vitu vingi, lakini miongoni mwa kazi ya vitamini hii, kwanza inasaidia kuimarisha mfumo wa damu kwa kuku, lakini vile vile unaimarisha mifupa au maumivu ya kwenye joint zile, kwenye viungio. Kwa hiyo unaweza kukuta kuku wako unawapa madini yale ya chokaa, madini ya mifupa, lakini bado unakuta kuna changamoto, kuku anashindwa kutembea na vitu vyote hivyo unakuwa kumbe tu ni kwa sababu ya upungufu wa vitamini C. Lakini vitamini C inasaidia kwa ajili ya vidonda kupona kwa haraka. Yaani kuku endapo kama atapata jeraha lolote ile, basi vile vidonda vinaimarika kwa haraka sana endapo kama atapata hizi vitamini C. Sasa vitamini C ndugu yetu, vinaweza vikapungua katika mwili katika mazingira ya joto. Yaani kipindi cha joto, moja ya vitu ambavyo kuku anapata changamoto ni kupoteza vitamini hii C kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo wewe utakachokifanya, unatakiwa kipindi cha joto unatakiwa uweze kumpa vyakula ambavyo vitamsaidia kuimarisha vitamini C kwa wingi. Sasa vyakula hivyo ni hii cabbage. Ndugu yetu, cabbage ni miongoni mwa mazao au mmea ambao una vitamini hii C kwa wingi sana. Endapo kama utampa kuku wako atakula mara kwa mara, hasa kipindi hiki cha joto ambacho kutakuwa na changamoto hiyo ya kupotevu wa vitamini C kwa kuku kwa kiasi kikubwa, na mwili utahitaji vitamini C kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo utakachokifanya wewe, utatakiwa umpe kuku wako cabbage, na jinsi ya kuweza kuwapa ni rahisi tu. Unachukua hizi cabbage unaweza ukazifunga. Unafunga kama hivyo unaona hapo, sisi kwenye banda letu hapo tunafunga hizo cabbage na hao kuku wanakuwa wanakula. Ukiweza kuwapa kuku wako mara kwa mara, na hivi vile itasaidia kwa wale ambao majani kuyapata maeneo yanayozunguka ni kazi. Na inawezekana ukawa unajiuliza sasa cabbage uwape mara ngapi? Je, kuna dozi yote ambayo inatakiwa kuwapa kuku wako? Ndugu yetu, cabbage ni miongoni mwa majani, kama majani tu ya kawaida unaweza ukawapa kama vile unavyowapa majani ya kawaida kwa ajili ya kuku wako, japokuwa tu ni changamoto ndio labda kwenda kununua cabbage, lakini sio mara kwa mara utatumia gharama kubwa sana. Unaweza tukapita siku moja sokoni, hata kwa wiki mara moja unanunua cabbage zako mbili tatu kulingana na idadi ya kuku wako, basi unawafungia kuku wako na wanakula na watapata faida kubwa sana katika afya yao.
Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako, tuandikie hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye chaneli hii. Na pia kama unahitaji somo lolote lile ambalo wewe unahisi tumelisema hapo kwamba lipo video yake na unahitaji hiyo video, sisi tunakutumia na utaweza kuifuatilia vivyo ukajifunza. Tukutakie kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji, lakini usisahau vile vile channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo pamoja na